Maudhui katika riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie. Maudhui hujumuisha mawazo na pengine mafunzo mbalimbali yanayosukuma mtunzi ama mwandishi wa kazi ya fasihi akaandika kazi yake. Dhamira. Dhamira ni lile wazo linalomfanya mwandishi wa kazi ya fasihi aandike kazi yake. Katika riwaya hii, dhamira nyingi zimejadiliwa kama ifuatavyo. Cha kwanza ni umaskini. Dhamira hii imetawala katika riwaya. Asilimia kubwa ya wahusika ni watu wenye maisha ya dhiki na kazi za kijungujiko. Umaskini wao unadhihirishwa na mitaa wanaoishi kama Manzese, Zufini, Tabata, Kisutu na Temeke. Maeneo haya ndiyo yaitwayo Uswahilini leo. Zita na Pita wanafukuzwa shule kwa sababu ya kukosa ada na sare. Ukisoma hii katika ukurasa wa kwanza ndipo utayaona haya yote yakidhihirika. Mama Ntilie naye anatumia maji ya mwarobaini kutibu homa yake kwa sababu hana pesa ya kununulia dawa za hospitali. 2. Ulevi. Unywaji wa pombe kupitiliza huweza kusababisha madhara makubwa kwa mtumiaji. Mzee Lomolomo ni mlevi mzoefu. Kutokana na ulevi wake anashindwa hata kuwalipia ada wanaye ili waendelee na shule. Ni ulevi huo huo unamfanya aishi maisha ya dhiki huku akishindwa kutoa mchango kwa familia yake na taifa linalomtegemea. Mwisho Lomolomo anakufa kwa sababu ya pombe, na mwandishi anasema Lomolomo alikuwa lofa, mtu wa kazi za kijungujiko, na vipesa vyake viliishia kwenye pombe. Hii inapatikana kurasa wa 7. Dhamira nyingine ni malezi ya watoto. Watoto wasipopata malezi yanayostahili kutoka kwa wazazi wote wawili, huwa ni rahisi kwao kujiingiza katika mambo yasiyofaa. Mwandishi anaonyesha aina tatu za watoto. Kwanza kuna Zita na Pita. Hawa ni wazazi wote wawili, lakini baba hajishughulishi na malezi yao. Pia mama naye ametingwa na shughuli nyingi katika genge la uuzaji wa chakula. Zita na Pita hawana malezi ya kueleweka. Hali hii inamfanya Pita ajiingize katika biashara ya madawa ya kulevya. Pili, Dani na Musa. Hawa hawana baba, wanaishi na mama zao tu. Mama zao hawajali wala hawakemei kwa chochote kibaya wanachokifanya. Dani anajiingiza katika ujambazi na kupoteza maisha. Musa anajiingiza katika biashara ya madawa ya kulevya na kuishia jela. Tatu, kuna Kurwa na Doto. Hawa hawana wazazi kabisa. Mwandishi anasema walikuwa wachokoraa namba moja. Kupigana, kulala na njaa, kukamatwa na polisi yalikuwa sehemu ya maisha yao. Doto anajiingiza katika ujambazi huko anauawa na mlinzi Simango. Dhamira ya nne ni rushwa. Rushwa imeota mizizi katika jamii. Kila uendako, kila upitako na kila utokako utaambiwa toa rushwa ili upate kitu fulani. Mama Ntilie alishindwa kuyamudu maisha ya mjini kwa sababu ya rushwa aliyokuwa akiwapa askari wa jiji. Kwa kalamu yake isiyoisha wino, Mbogo anaandika, kodi na hongo kwa askari kwa jiji zilikamua faida yake. Nyingine ni mmomonyoko wa maadili na kukosekana kwa utu. Maadili ya siku hizi si yale ya zamani. Miaka inabadilika na vizazi vyao vinabadilika. Watu ni watu tu, lakini hawana utu. Watoto wadogo sasa wanavuta sigara na kutafuna mirungi kama tumuonavyo Dani na Musa. Watu hawana moyo wa kusaidiana tena. Wao wanaamini kuwa kila mwenye janga atalia peke yake. Zita anazidiwa na maradhi yaliyosababishwa na kuumwa na mbwa mwenye kichaa. Watu hawakumsaidia, badala yake walivishangilia vioja alivyovifanya. Mwandishi anatuonyesha Zainabu akimwomba msaada na kuwakaripia, nisaidieni, mnacheka nini? Wenda wazimu wakubwa nyinyi. Ukurasa wa 82. Nyingine ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Nafasi ya mwanamke ni jumla ya matendo yote yafanywayo na mwanamke katika jamii yake. Mara nyingi huwa mabaya na yenye mtazamo hasi, lakini mara chache huwa mazuri yenye mtazamo chanya.
Mwandishi wa riwaya hii amemchora kujadili mwanamke kwa mapana kama ilivyoelezwa. Mama mlezi na mwangalizi mkuu wa familia. Mama Ntilie ndiye aliijua familia yake ile nini, ifanye nini na iishi vipi. Mumewe Mzee Lomolomo hakuwa na mchango wowote. Yeye kila kukuchapo alikwenda kilingeni kufakamia mataputapu na pombe haramu. Mwenye huruma na moyo wa kutoa msaada, Zainabu anawakilisha tabia hii. Alimsaidia Peter alipokuwa na njaa. Ni yeye akishirikiana na Mama Sara walimpeleka Zita hospitali.